Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba unaendelea kwa salama. Ni kwa mara nyingine tena tunakuja kuonekana mbele zenu kija na somo ambalo Mungu alilokusudia ili tuweze tukalizungumza ndani ya siku ya leo, na tuna lengo na dhumuni moja tu. Lengo ni moja tu, ya kumtengeneza ama ya kumfanya mtu fulani aweze kuifikia lengo ya Mungu katika ulimwengu. Yaani mwanadamu fulani aweze kuishi maisha ambayo Mungu aliyowataka wanadamu wote waweze kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuanza kabisa, nitakwenda nikaoneshe watu wanaiendea miujiza kuliko kuifuata haki na kweli. Lakini kabla ya yote, nitakwenda kwanza kuonesha kwamba Yesu ni nani. Maana nikisema Yesu ninaliona kanisa. Kwa mujibu wa kitabu kile cha Wakolosai 1:24, anasema ya kwamba kama yeye alikuja kuteswa kwa ajili ya mwili wake ambao ni kanisa lake. Kwa hiyo Yesu ndiyo kanisa lenyewe. Hebu ngoja nipite mara moja hapo twende tukasome. Nisome kitabu hiki cha Wakolosai. Wakolosai sura yake ni ya kwanza mstari wa 24. Inasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema ya kwamba sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena ninayatimiliza katika mwili wangu yale niliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Hii hapa ni barua ya Mtume Paulo kwa watu waliokuwepo huko Tesalonike, huko Kolosai, kwa watu wa Kolosai. Paulo akawaambia kwamba anayatimiliza mateso yake kwa kazi ambayo aliyopewa na Yesu Kristo kwa ajili ya mwili wake ambayo ni kanisa lake. Kwa hiyo Yesu ndiyo kanisa lenyewe. Sasa ndiyo maana nilitaka tu nifungue mahali hapo kwanza tukaongozane vizuri, alafu tukaangalie watu namna gani walivyoweza kumtafuta Yesu na walikuwa wanamtafuta Yesu kwa lengo gani. Bwana atukuzwe sana. Basi tunaenda mara moja kwa kichwa chetu cha somo, kwa Biblia, kwa kitabu chetu cha somo ambacho ni Yohane sura yake ya 6 mstari wa 26 hadi 34. Inasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yohane 6 26 hadi 34. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, ame ame nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tupate kuamini? Unatenda kazi gani? Basi baba zetu walila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Yesu akawaambia, amen amen nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupi chakula hiki. Haleluya, mtu wa Mungu. Hii hapa ni historia ambayo ilitoka mbali sana. Wakati Bwana Yesu Kristo alipowalisha watu wengi sana kwa mikate mitano tu. Basi watu walipoona vile, wakafika mahali wakaanza kumfuata Yesu popote pale anapokwenda. Wakafika mahali wakaanza kumtafuta Yesu kwamba yuko wapi. Lakini ngoja uangalie, mtu wa Mungu, watu hao wanamtafuta Yesu ndiyo, lakini lengo lao la kumtafuta Yesu ilikuwa ni nini? Yesu akafika akawaambia ya kwamba ninajua mnanitafuta mimi, lakini ninajua ni kwa sababu, si kwa sababu ya ishara mliyoona, bali ni kwa sababu ya chakula kile mlichokula mkashiba. Kumbuka nimeshakuonyesha ya kwamba Yesu Kristo ndiyo kanisa lenyewe ambalo kila leo tunaingia makanisani. Yaani ina tafsiri ya kusema ya kwamba wapo makutano ambao wapo kanisani, hawako pale kwa sababu ya kumfuata Yesu, wako pale kwa sababu ya kufuata kile chakula ambacho Yesu alichowapa, na sio chakula cha kiroho kama jinsi kinavyozungumzwa, bali ni chakula cha kimwili ambao ni mikate walikula katika namna ya mwili. Bwana atukuzwe sana. Yesu akawaambia ya kwamba ninyi msikitendei kazi chakula ambacho kinaharibika, lakini kitendeeni kazi chakula kile kitokacho mbinguni. Majamaa wakasema ya kwamba baba zetu walikula mana jangwani, mana ilikuwa ni chakula lilitoka mbinguni, wakafa. Sasa wewe inawezekanaje utuambie maneno kama na hayo? Bwana tukuzwe sana. Ninataka nikuonyeshe ya kwamba kuna watu ambao tunaishi makanisani si kwa sababu tupate kumjua Mungu, lakini ni kwa sababu tufanye nini? Tupate vya kupata, kwa sababu tule tu mikate. Ndio maana unakuta mtu kabla hajapata shida hana shida ya kwenda kanisani, kabla hajawangiwa hana shida ya kuja kanisani. Lakini watu walio na kusudi la Mungu lazima waangalie huyu Mungu, huyu Yesu, injili hadi tufikie ina malengo gani na maisha yetu hasa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema makutano walivyoendelea kumfuata Yesu, walikuwa wanalenga kwamba Yesu tena atawapa chakula kingine, lakini mambo yakabadilika. Bwana atukuzwe sana, mtu Mungu. Mambo yalivyobadilika, Yesu akafika mahali akawaambia, ninyi watu habari yenu ni nzuri, lakini kama zile ishara ambazo mlizoziona ndizo hizo, kama kile chakula ndicho hicho. Sasa hivi sasa ninawapa chakula kipya. Bwana asifiwe sana. Watu walivyosikia hivyo, hakika walirudi nyuma, wakasema, mtu huyu yawezekanaje tu alete chakula, alete mwili wake sisi tuweze kuula? Watu walitegemea kupata vya kupata, lakini kalenda ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, mtu wa Mungu, ni kumfanya mtu ahule mwili wa Kristo, ambao sio kiurahisi. Unaenda mahali unapokea vya kupokea, sio lele mama kula mwili wa Yesu. Si kwamba eti unateswa na shetani kwamba ndo mtu anakuja kufungua. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba kula mwili wa Yesu Kristo lazima machozi ya damu ya kutoke. Bwana atukuzwe sana. Makutano waliposikia habari ya kuula mwili wa Yesu walianza kuulizana, wakasema, huyu jamaa vipi? Anawaza nini? Anataka tufanye sisi tuko hapa tupokee vya kupokea, yeye anatuhubiria vya dhambi kwa nini? Ngoja tuendelee na kitabu hiki. Ninaruka kitabu hiki 6 ni 35 hadi 41. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote wanipao Wote anipao Baba wanakuja kwangu, wala yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi ya aliyenipeleka. Na mapenzi ya aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisipoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi Wayahudi wakanungunika kwa sababu walisema, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu si Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua baba yake na mama yake? Sasa awezaje kusema ameshuka kutoka mbinguni? Mtu wa Mungu, Wayahudi wakati Yesu anapoendelea kuambia taarifa, akasema ya kwamba yeye kama amekuja hapa si ayatende mapenzi yake. Hebu tukaangalie mambo haya. Kwa nini Yesu alitenda miujiza? Bwana asifiwe sana. Ninazo sababu tatu ambazo mimi naweza nikasema kwa nini Yesu alitenda miujiza. Sababu ya kwanza ilikuwa ni aweze kumtukuza Mungu. Sababu ya pili ilikuwa ni aweze kuwasaidia watu. Sababu ya tatu ilikuwa ni ili iweze kuthibitishwa ya kuwa yeye ametoka mbinguni, kama jinsi alivyosema kwamba yeye ametoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio watu wakafikia kushangaa wakati ule bahari inawasumbua, yeye alivyotuliza bahari, wanafunzi wakajiuliza kwamba huyu ni mtu wa namna gani ambaye hata bahari na maji yanamtii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ndizo sababu tatu ambazo mimi ninazozifahamu zilizomfanya Yesu atende miujiza. Lakini hiyo yote ilikuwa ni target ya kuweza kuwasogeza watu kwa Mungu. Bwana ameinuliwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya Yesu kuambia ya kwamba yeye ndiye chakula kitokacho mbinguni, watu wakanungunika mioyo, walivyoanza kuulizana, huyu sio mtoto wa Yusufu huyu, anawezaje leo kutuambia kwamba yeye ndiye chakula kutoka mbinguni? Na ndiyo shida inayosumbua watu leo. Wakati watu wanapofikiria kwamba tunaingia kanisani kwa malengo haya, kanisani tupo kwa sababu hizi, lakini wanapoambiwa kwamba lengo la watu kuwa kanisani, kanisa ni njia itakayomfanya mtu kwenda kumwona Mungu. Watu wanapoambiwa kwamba kanisani lazima tuyaishi maisha ya kumfanana Mungu, lazima tuyaishi maisha matakatifu, wengi wanarudi nyuma. Ukisoma kitabu hiki utakuta watu wengi, makutano wengi walirudi nyuma kwa sababu ya kukimbia kula mwili wa Yesu. Lakini Yesu pia akubadilisha ajenda, aliendelea kukaza akisema ya kwamba mtu yeyote asipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, mtu huyo hawezi akauona uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunafika mahali tunaona ugumu fulani kumwendea Yesu, afadhali tuendee miujiza, maana huko kwenye miujiza, huko kwenye miujiza huko siamini kwamba tunaambiwa dhambi. Kwenye miujiza huko tunaambiwa tu pokea, pokea. Yaani watu wa Mungu, tumefika mahali tunashangaa. Yaani inafika mahali watumishi wa Mungu tunafananishwa na waganga wa kienyeji. Maana unapoenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji huwaga haoni umefanya nini hadi matatizo yale yakukute. Mganga wa kienyeji yaani huwaga hahusiki kabisa kukushauri kwamba usitende hiki. Atakachokwambia, bibi yako ndio alifanya hivi, mama yako ndio alifanya hivi, sijui shangazi yako ndio alifanya hivi, sijui mtu fulani ndio alifanya hivi, mjomba wako alifanya hivi, sijui mchungaji wako kafanya hivi. Lakini wanakosa kukuambia kwamba ndio kama hiki kitu hapa kilikukuta, sababu ni hii hapa. Leo ndio uganga unaingia hadi makanisani, mtu wa Mungu. Unakuta watu kuliko kuambiwa kwamba moja kati ya mambo yanayosababisha mateso mfululizo kwenye maisha yetu ni dhambi tunayoishi ndani yake. Watu hatuna wakati kwa ajili ya tunachoambiwa tu. Roho ya kukataliwa tunaiombea. Wewe mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Inatakiwa tuwe ni watu ambao tutafika mahali tutajua ya kwamba moja kati ya mambo makubwa na mazito yanayosababisha matatizo mfululizo kwenye maisha yetu ni dhambi tunazoishi ndani yake. Ndicho kitu ambacho Yesu alichoanza kuambia watu, akaanza kuambia sasa, chakula mtakachokila ni mwili wangu mimi, ambao kwa huyo ulimwengu wote utapata uzima. Kumbe Lengo la Yesu kuwapa watu wale chakula, alikuwa anataka wapate kumjua yeye ili wapate kurithi uzima wa milele. Lakini watu leo tunakuwa tupo makanisani, lengo sio kurithi uzima wa milele, lengo tunakuwa tupate magari, wachumba wake waume, vitu vya ulimwengu huu. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, shetani anahubiri injili katika dunia hii, na injili anayohubiri shetani ni ya kuweza kuwapotosha watu wa Mungu, watu wasitazamie neema ya kweli ili waweze kupotoshwa na maovu. Bwana atukuzwe sana. Yaani watumishi, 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 yaani tunafananishwa waganga wa kienyeji. Ndio maana unashangaa unafika mahali watu hawaambiwi makosa. Yaani ukitizama watu ndio wanafanana dhambi, lakini watu hawaambiwi kwa habari ya dhambi, wanaambiwa kwa habari ya mafanikio. Sasa mtu wa Mungu, mtu huyo atafanikiwaje? Maana hajapofanikiwa bado ataendelea kumtumikia shetani. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, kama mimi nilikuja ni ili ulimwengu upate kuokolewa. Bwana ameinuliwe sana. Nataka nikwambie kwamba kama Yesu alikuja hapa ili watu wapate kula mwili wake, mwili wa Yesu ni nini? Leo tutatembea sana na kitabu cha Yohane. Mwili wa Yesu ni nini kama sio neno ambalo ni Biblia? Yohane 1:1-5. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Yote yalifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hapakufanyika chochote, hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ninataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ndiyo neno lenyewe. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anawaambia wale jamaa makutano, alikuwa anawaambia kwamba wasililii sana kukula chakula kwa namna ya mwili ama kumaliziwa tabu zao katika namna ya mwili. Wakati mwingine walilie sana kula mwili wake ambao ni neno, gombo hili ambalo Ezekieli alisema kwamba kulila lilikuwa ni tamu sana, lakini kwa kulitimiza ni chungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akawaambia makutano ya kwamba ninyi makutano, hebu uleni kwanza mwili wangu ili mkaupate uzima wa milele. Akajaribu kuambia, ninajua ya kwamba Musa aliwapa baba zenu mana jangwani, walikula lakini walikufa. Ninataka niseme ya kwamba hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji ambaye anaweza katenda miujiza kama ya wakina Musa. Bwana asifiwe sana. Maana watumishi wa leo tunakuwa na ile tabia kusema kwamba ya wale ni wa zamani, wale ni wa zamani. Lakini ngoja nikwambie, katika generation yetu hii hakuna mtumishi anaweza katenda miujiza kama vile akina Musa. Wakina Musa walifanya hivi, bahari ikafunguka. Wakina Musa waliangalia juu, nyoka wa shaba akaonekana akawaponya. Wakina Musa wao waliangalia juu, mana ikashuka, chakula kikashuka. Wakina Musa waliongea na Mungu. Lakini ngoja nikwambie, alichosema Yesu ni kwamba licha kwamba Musa alitenda yote hayo, bado baba zenu walikufa na dhambi. Bado kuna watu wengi walikufa na dhambi kwa sababu hawakuula mwili ule wa kutoka mbinguni. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo fika mahali ujue ya kwamba miujiza sio mibaya, asilimia zote sio mibaya, lakini je, unapotendewa muujiza, muujiza huo utakuambatanisha na Mungu? Maana wale babu zetu wa zamani ambao walitembea na kina Musa walikuwa wanahitaji chakula ni kwa sababu washibishe vimatumbo vyao, si kwa sababu ili kiweze kuwapatanisha na Mungu. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kama hujui siri, moja kati ya mambo ambayo yanamgombanisha sana mtu na Mungu ni chakula. Utaniambia Adamu na Eva kama waligombana na Mungu kama ilikuwa ni kwa nini? Bwana asifiwe sana. Utaniambia ajenda ambayo shetani alianza kuileta kwa Yesu, alianza kumwambia kula hii. Kwa hiyo chakula kinamgombanisha sana mtu na Mungu, na ndio maana hawa jamaa na wenyewe wakasema, ndugu, tupe chakula sisi tulikula mikate, leta chakula. Lakini akawaambia kwamba sasa hivi sasa chakula nitakachowapa ni mwili wangu, ambao watu wengi sana wanarudi nyuma. Wana wa Israeli walitembea na Musa, ndio waliona miujiza ya aina nyingi, walitendewa makuu, wa magonjwa waliponywa, wa madhaifu walisaidiwa, lakini bado waliishia kufa njiani kwa ajili ya dhambi walizokuwa nazo. Walikuwa wakiona miujiza kila leo, lakini wameona miujiza leo, kesho wanaenda kinyume na Mungu.
Na Mungu anashusha mkono wake wa hukumu juu yao. Ninataka niseme nini kwa kuzungumza haya? Hapo ulipo ninajua kwamba unatendewa miujiza. Hapo ulipo najua kwamba unawekewa mikono, unaangushwa ovyo ovyo. Lakini ngoja nikwambie, muujiza wowote usioleta mabadiliko katika maisha yako unakupeleka motoni. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia, msikisumbukie chakula ambacho kimeharibika, maana babu zenu nao walikula hivyo hivyo, lakini walikufa. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka nikwambie, jaribu kutafuta haki na utakatifu. Jaribu kutafuta maisha yatakayokusaidia wewe. Yesu akasema tuhule mwili wake, yani tulile neno lake ambalo ni Biblia. Hii hapa hii, hii hapa hii. Ndio tunafaa tule wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Huu ndio mwili wa Yesu Kristo ambao tunafaa tuule kwa ajili ya uzima wetu. Biblia ikasema, huyo Yohana akasema ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni. Giza lilijaribu kushindana na nuru lakini haikuwezekana. Mahali pengine ikasema watu wakapenda sana giza kuliko nuru. Na ndicho kinachotokea kwenye ulimwengu wetu. Watu wanapenda sana giza kuliko nuru. Watu wanapenda sana kupokea pokea kuliko kutafuta utakatifu na haki. Lakini ngoja nikwambie, mbingu si ya wanaopokea pokea, mbingu ni ya wale walioishinda dhambi. Warumi akasema ya kwamba hamjafanya vita mkishindana na dhambi, hamwezi mkampendeza Mungu. Warumi 12:4. Hamjafanya vita mkishindana na dhambi, hamwezi mkampendeza Mungu. Kwa hiyo adui wetu wa kwanza sio umaskini, mtu wa Mungu, sio kukosa mchumba, ni dhambi ndio ambayo tunabidi tushindane nayo kwanza. Bwana tukuzwe sana. Sasa Yesu alikuwa na shabaha gani kuambia wajamaa ya kwamba waule mwili wake ambao ni neno lake, kama jinsi maandiko yameshatwambia. Nikasome kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 19:11. Ninasoma Zaburi 119:11. Nilisema Zaburi ni 119, mtu Mungu. Zaburi 119:11. Kwa nini Yesu awaambie watu wa maneno haya? Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen. Kwa hiyo Yesu akafika mahali akawaambia makutano ya kwamba sawa, ninyi inabidi muule mwili wangu, lakini hapa pia tumekuja kuangalia mwili wa Yesu Kristo ndio neno la Mungu lenyewe. Na sasa neno la Mungu, Daudi anatuambia kwamba neno lako likae sana ndani yangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka haraka, Yesu alikuwa akiwaambia Wayahudi ya kwamba wale mataifa ya kwamba wale neno lake ambao baadaye litawafanya wasio watendaji dhambi. Kwa hiyo lengo kubwa la Yesu hapa duniani ni kutuepusha na dhambi ya kila namna, ni kutufanya sisi tuweze kuwa na neno ambalo litakuwa ndani yetu ili liweze kutukimbiza dhidi ya dhambi. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, maneno ya Mungu sio gazeti. Maneno ya Mungu sio lecture, sio ya kusoma soma tu kama uko nasoma historia fulani. Lakini kazi moja ya neno la Mungu ni kuweza kumfanya mwanadamu aondokane na tabia ya dhambi na makosa ya kila namna. Hivyo sijui unasoma neno la Mungu kwa nia gani, sijui unaingia kanisani kwa nia gani, lakini ninataka nikwambie lengo moja la Yesu kuja hapa duniani. Alianza kuhubiri katika Mathayo akasema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo nia moja ya Yesu kuja hapa duniani ni kuweza kutufanya sisi ambao tuliotenda dhambi pale zamani tuweze kubadilishwa. Kwa hiyo sijakataa wewe kubarikiwa mahali unapokuwa na kubarikiwa, lakini nataka nikwambie kwamba mabarikio yoyote yasiyotokana na yasiyofuatiwa na mabadiliko mbele, mabadiliko matabirio yanatokana na shetani. Lakini pia huwa napenda sana kuweka wazi neno hili ya kwamba shetani anafanya injili. Bwana atukuzwe sana. Shetani naye anafanya injili ambayo alianza kuihubiri pale Edeni, mtakuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ninyi mtakuwa kama Mungu, mtang'aa kama lulu, mtang'aa, sijui mtapakwa mafuta, sijui mtafanya hivi.
Injili ya shetani, mtu wa Mungu. Badala yake akamwendea hadi Yesu mwenyewe akamwambia, ukinishujudu mimi nitakupa hivi vyote. Sawa sawa na wewe kanisani kwenu au kwenye tamasha zenu mnavyoambiwa kwamba mtapata hivi vyote. Kwa nataka nikwambie injili, shetani naye yupo kazini anafanya injili. Nataka nikwambie injili ya shetani haiwezi ikajali mabadiliko yako. Haiwezi ikajali unatenda dhambi gani. Inachoona tu ni mafanikio yako feki. Kizuri na kibaya zaidi, walio wengi ni wa uongo, kwa sababu wanatokea tu wanasema pata hiki, sijui una wachumba watano, kumbe ni mchumba mmoja. Una sijui unapata magari. Badala yake unakuja kujikuta unachoambiwa ndio unapokea, unapokea tu kwa mdomo, lakini kwenye maisha ya kawaida haupokei. Ngoja nikwambie, udhaifu umoja ambao shetani anaweka ndani ya watu ni kwamba ni pale mtu unapoambiwa mafanikio hewa. Yaani wewe mtu wa Mungu, wakati mwingine tutumie hata akili ya kuzaliwa. Unakuta mtu ninaambiwa ya kwamba nitapokea makontinere kutoka China, napokea. Hujafanya hatua ya kufanya kazi, hayo makontina kweli utayapokeaje mtu wa Mungu? Pokea mchumba, napokea. Au hujaenda kumtongoza, utampataje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui pokea pesa, napokea. Sijui fungua kujenga nyumba, najenga. Mtu wa Mungu, vitu vingine havihitaji kuambiwa pokea, vitu vingine vinahitaji ufanye hatua, ufanye kazi. Ndio maana Biblia ilitutangulia ikatuambia asiyetumika na asile. Kwa hiyo ukikaa hivi unategemea akufanyie hivi upokee na unapokea, tunadanganyana tu. Hayo ni mapokezi ndiyo, lakini ni ya hewa. Hewa huwezi ukaishika. Ukifanya hivi unaifeel, lakini ukitaka kushika unakuta hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Na ninataka niweke wazi kwamba hewa hauwezi ukaishika. Kwa hiyo tunachoambiwa na manabii wengi wa uongo, tunaambiwa pokea, anatupia ni hewa, pokea. Unaposhika hivi unasikia inakupata hapa, unapokea inakupata. Ukitaka kushika unakuta ni sifuri mikononi. Ndio maana ndio unapokea kanisani, ukienda nyumbani unakuta unalala njaa. Bwana asifiwe sana. Ndio tukiwa kanisani tunapokea sana. Tukiwa kanisani tunaponywa magonjwa sana, lakini ukirudi nyumbani bado magonjwa ni yale yale. Ni kwa sababu unafuata miujiza ndio, lakini haujala neno la Mungu ndani yako ambalo litakufanya uwe mzima. Yesu akasema katika Yohana huyu huyu 10:10, kama yeye alikuja ili sisi tupate kuwa na uzima. Mtu wa Mungu, tulikuja hapa kwa nia na dhumuni moja. Mungu anataka watu tuweze kubadilika. Mungu hajataka upokee baraka hewa. Mungu hajataka upokee miujiza feki. Ndio maana baba yangu Mbarikiwa anasema ya kwamba kwa manabii wote wa uongo, kwa kuishi kwa kikosi kazi cha Injili. Hii hapa hii kikosi kazi cha Injili. Hakika hawatakuwa na amani watu hao kwenye dunia hii, maana ni mmoja kati ya watu ambao wanazuia watu wengi ili wasiweze kuiona nuru ya kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka uyatazame maisha yako, yafikirie sana maisha yako. Mara ngapi umeambiwa pokea, ukapokea kukuta mikononi ni hewa? Mara ngapi umeambiwa kwamba barikiwa, kwenda ndani, kumbe maisha ni yale yale. Nataka nikwambie, majamaa wanapiga pesa na watu hawaoni. Unakuta mtu anaambiwa kuja kuonana na nabii fulani, toa 50, toa 300,000, toa 100,000, toa 50,000. Mtu wa Mungu, kuonana tu na mtu, hizo zote pesa za nini? Sasa unakuwa mganga wa kienyeji, unakuwa ni dokta wa hospitalini. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anasema ya kwamba mnawasemaga wasemaga wenzenu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Watu wa zamani walikemewa sana, walikemewa sana, yamkini tu wameenda kinyume na Mungu, walikemewa sana. Nimekwambia nia ya Yesu kutenda miujiza haikukuwa tu kuzamilia tu kwenye miujiza. Miujiza ya Yesu ilikuwa na target ya kuambia watu waule mwili wake baadaye. Alivyowazoeza watu kuwapa mikate, akafika mahali akwambia uleni sasa mwili wangu, watu wakakimbia. Ndio maana nabii wenu wapo wakianza kuambia bana, acheni dhambi, walio wengi watakimbia, walio wengi watatimka makanisani. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanaenda makanisani juu ya kutimiza tu tamaa zao za miili, lakini swala nzima la uzima wa milele hawako kule. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka niseme kwamba usitaki sana kufuata miujiza, ufuate mahali ambapo patakupatishia haki na maisha ya kuishi ya kumpendeza Mungu, yani maisha matakatifu. Ninajua umechafuliwa sana, ninajua umesumbuliwa sana, lakini magonjwa ni yale yale. Ngoja nikwambie, wote tulishika dini, Wote tulimwamini nabii zamani, lakini bado tulikunjwa na magonjwa. Tuliamini watu fulani zamani, lakini bado shetani aliendelea kutukunja. Ni kwa nini? Kwa sababu tumeshika kitu ambacho sicho. Kusudi la Mungu ni uweze kushika neno lake. Ndio maana Daudi akasema ya kwamba neno la Mungu lipate kuwa kwa wingi ndani yake, sio nje yake, sio kutoka kwa nabii, ndani ya mtu, ili asije akamtenda Mungu dhambi. Hakuna kitu kinachomchukizaga Mungu kwenye maisha haya kama dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inamchukiza sana Mungu na dhambi inaua. Biblia ikasema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayeangamia. Tunajua kwa Mkristo yoyote ya kweli kufa ni mabadiliko. Hilo ninalo 100% naliamini, kufa ni mabadiliko. Kwa hiyo niseme kwamba tafuta maisha yako, umekwamia wapi? Usitafute miujiza, maana miujiza mingi ni feki. Bwana Yesu atusaidie sana. Miujiza mingi ni feki. Nimekuambia kitu kimoja, miujiza ni miujiza hewa. Kwa nini ni miujiza hewa? Ninajua tunapoambia pokea, tunapokea kwa hivi, anakutupia hewa, pokea, unapokea. Lakini kibaya zaidi, ukifuata mkono wako hivi, ukifungua unakuta ni zero. Na kibaya zaidi, umeambiwa unaponywa magonjwa, unaondolewa, sijui unaondolewa magonjwa, unapokea, unapokea, ukienda nyumbani unakuta kanyumba kako ni kale kale. Kwa hiyo wewe mtafute tu Yesu. Tafuta mtu atakaye kusaidia maisha yako. Tafuta mtu atakaye utizamia moyo wako na sio vitu vyako. Watumishi tunafika mahali tunakuwa kama waganga wa kienyeji. Watu wa Mungu wana nia ya kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wana nia ya kuona uso wa Mungu, sio nia ya kusikia vitu ovyo ovyo. Hapana, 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 hapana. Bwana asifiwe sana. Niseme ya kwamba mtafute Yesu aweze kukupa uzima wa milele. Yesu akasema ya kwamba kama yeye alikuja ni ili watu wapate kuwa na uzima wa milele. Lengo letu ni kuwa na uzima wa milele na sio kupata vya kupata. Paulo akasema tukiwa na mavazi na chakula tutarizika. Sina mengi. Sauti ya mtu iliyotoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.